Waliotimuliwa hawa hapa, na wafahamu kwa sura zao, na wafahamu kwa rangi zao, na
Ehe. Ndio. Watimu. Ndio.
Ndio.
wafahamu kwa jezi zao, na
Ndio.
Ndio.
wafahamu kwa mwendo wao, na wafahamu kwa kauli zao, na wafahamu kwa mionekano yao, na wafahamu kwa sura zao za huzuni na sura zao za furaha.
Ndio. Wataje. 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 Wataje.
Wa kwanza kabisa si mwingine, si mwingine ni Michael Scofield.
Nani? Ehe.
Huyu ni Pante, my brother kabisa. Wa pili huyu si mwingine, yeye walimtafuta kila pande ya jiji, huku na kule, kwenye kila kasino la Wadachi na Walatino, lakini hawakumuona.
Meneja huyo. Nani? Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ah.
Naye ni Fadlu Davids.
Nani? Bye bye. Bye bye.
Kwani sisi tunawapa bye bye.
Ama hakika
Mzee wa X Factor, mzee wa X
Swahili bye bye.
kuna mwingine.
Factor. Ndio.
Huyu sikaondoka mwenyewe lakini
Huyu aliondoka mwenyewe bila
Haijalishi Momo, kifo kifo tu. Umejiua, umeuliwa, kifo kifo tu.
huyu aliondoka mwenyewe bila kuaga, yani kama aliwatoroka kwa sababu ni walimtafuta sana.
kwa kweli. Huyu mambo kwa eleweki mle ndani.
Walienda naye huko wakarudi peke yao.
Eh?
Huyu bwana Fadlu. Kuna mwingine, huyu si mwingine,
Ndio.
Huyu
Ndio.
my brother,
ndo na madam bado.
Ndio.
Bado mbichi huyu.
rafiki yake na Kadomomo, anafahamika kwa jina la Maxime.
Nani huyo? Ehe.
Huyu bado mbichi kabisa kwenye hichi
Bado mbichi bado.
Ndio.
kisanga.
Ndio kwanza yaani kama
Kocha la dunia hilo.
Ndio.
ukienda Montreal ukifungulia maiti yake
Eh.
Ndio.
ndio kwanza bado mbichi.
Maiti mbichi kabisa yani. Bwana, kuna mwingine. Huyu si mwingine.
Kashaoza wewe.
Mnuno finest. Huyu.
Nani?
Maiti meoza.
Huyu hata alishafanya haki nini, alishafanya nini ile visomo vyote shamaliza, 40 yake shaisha, watu chakula mpaka wamesahau.
Ndio. Mpaka sanda imechanika.
Mpaka sana sasa. Sasa ukifungua sasa hizi unakuta mifupa tu.
Ndio, huyu mafungu tu.
Na harufu kali sana.
Naye si mwingine ni Mnuno Finest, anafahamika kwa jina la Romain Folz. Brother kabisa huyu, hakuwahi kucheka mpaka anaondoka.
Kocha kijana. Kocha kijana, kocha kocha eh?
Alikuja amenuna mpaka anaondoka, hakuwahi kucheka.
Bila kumbuka kocha bana, utambulisho wake ulikuwa babu kubwa.
Ndio. Huyu jamaa walimtambulisha kwa vishindo.
Anasema hiki chuma hakijai kucheka.
Ndio.
Jamaa akatudanganya akasema atacheka siku ya dabi.
Chuma hiki hapo hiki. Lakini alicheka. Alicheka.
Kwenye dabi alicheka.
Sasa alishinda.
Alishinda 1-0.
Kule ndio kucheka.
Akatabasamu, akatabasamu.
Japokuwa
Kama kule ndio kucheka, huyu brother ni kiboko.
Alimkanda mnyama.
Na haijajulikana mpaka hivi sasa amenunia pande zipi, maana bado rada hazijampata vizuri.
Sasa huyu hawezi nanili,
Hajajulikana?
Mpaka sasa hivi yuko wapi?
huyu nasikia elimu yake ya darasani.
Yuko wapi huyu Mnuno?
Yaani huyu ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha watu.
Aha.